Wapendwa, ninataka kuzungumza maneno magumu, kuielewa iko vigumu sana, lakini inabidi uwe na hekima na akili na ukuwe na Mungu ndani mwako. Kwa nini niombee watumishi wa Mungu? Kwa nini nisimame niombee watu wa Mungu? Ni kwa sababu wanakumbwa na roho zaidi zinazowatamani kuwataona kuwageuza. Leo hiyo tunakutana makanisa zinakuwa mengi sana, zaidi chumba za maombi zinakuwa mengi sana mumungini, nafasi yote ile, lakini unapoingia mule ndani unakutana kweli, lakini hamuna misingi ya parole de Dieu. Kumbe probleme ni nini? Ni tamaa. Unaona kwenye umeikala, kwenye umekuwa banaevolue tres bien, wanafika muda yenye wanawezi kupokea kitu fulani kwa sababu ya uvumilivu ya kile walichokipitia. Wewe unafikiri ya kwamba ni kitu cha kulala na kulamuka, wakakuwa gisi wako leo. Kama uliitwa na Mungu kweli, utatumika kazi ya Mungu, na kama uko na maono ya kimungu itawezekana, lakini usifungue juu ya tamaa. Na mimi nitafungua, na mimi nitafungua, na mimi nitafungua, haitakuwa sawasawa. Wewe ndio uulize wale waliotangulia wamepitia vitu vingapi, wamepitia changamoto zingapi, wengine walifungwa, wengine wakiingia mu prison, wengine donc nini juu tu ya ile maono Mungu aliwapatia. Ndio maana nataka nikuambia watumishi wa Mungu, tuvumilie muda ya Bwana. Tukivumilia muda wa Mungu, kila kitu kitakuwa vizuri. Ukianja kwa wakati wa Mungu, vitu vitakuwa bien, lakini ukitaka uanze kusi wakati wa Mungu, kwa sababu na wewe ukuwe mtu wa fulani, uitwe mchungaji, uitwe pastor, uitwe fulani, oh, na walete ndizi imekuwa kwa wale.